Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutoka nje ya dimba la Benjamin Mkapa ambapo kulikuwa kunafanyika mkutano bwana ule ambao wa waziri mwenye dhamana ya michezo Palamagamba Kabudi kuwaita Young Africans, bodi ya ligi, klabu ya Simba kwa pamoja kwenye kikao kwa ajili ya kuwasikiliza. Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Pisha mbele huko, pashakuwa kubaya.
Pashakuwa kubaya.
Niko na Godi Yanga, niko na Fumau mshairi. Watu hatari kabisa hapa.
Pashakuwa kubaya.
Pashakuwa kubaya.
Yaani hapo mbele pisha pisha kweli.
Panamaanisha pisha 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 kweli.
Wewe sio kachukulia poa huko ndani pashakuwa kubaya.
Sio game hatuchezi, hatuchezi tunamaanisha.
Unaona famasiana ni hao, unajua sisi tunacheza.
Hatuchezi. Si hatuchezi Isaya.
Unaona na usio karipoti ripoti.
Si hatuchezi.
Kwanza umeosha maiki.
Si tunamaanisha.
Maiki ushaosha, zishachafuka, pashakuwa kubaya.
Maisha vipi? Lakini viongozi wenu wameitwa hapo kwa maana ya Engineer Hersi,
Kuitika wito sio ujinga. Kuitika wito.
Wanasema kubali wito.
Kataa neno.
Kubali wito.
Kataa neno.
Nyinyi
Kuitika wito unapoitwa na kiongozi kama yule waziri wa michezo kwenye nchi hii na nyinyi mnahusika kwenye michezo, unamuitikia, unasikiliza hoja yake. Hoja kamkumbe kamkumbe tupa kule, pisha mbele.
ndio nyinyi kama mashabiki hamchezi.
Hatuchezi. Hatuchezi nde. Hatu God hatuchezi. Tunamaanisha.
Nyimbo mmetunga bwana.
Kweli ha?
Na t-shirt ya mchezi.
Nyimbo tunayo na tunatamba nayo.
Pambana. Unasemaje ile? Kamba hantu ilegezi, msimamo ni ule ule. Iyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile. Hayo ndo yetu maamuzi, wananchi daima mbele. Na mkitaka tucheze labda tucheze PS. Na mkitaka tucheze labda tucheze PS.
Bwana, tumeona rais wa Young Africans pale ametoka Engineer Hersi Said, mmezuia gari mkamshusha,
Mwanaume mwamba. Chuma kile
Yeah.
akawapa ujumbe gani? Kwa sababu nimesikia kaongea kama maneno matatu.
pale,
Niambie maneno yale ambayo amezungumza, mimi sijasikia vizuri.
chuma kimezungumza kauli ya kwanza, wananchi tukaitika, naam, tuko hapa president. Akasema si mmetuchagua, mnatuamini, basi inshallah tutasimamia yale ambayo wanayanga wanayataka. Tunachokitaka sisi ni haki itendeke.
Basi.
Wale ambao hatuna imani nao, hatuna imani nao kweli, na lolote watakaloendelea nalo kwenye ile bodi ya ligi hatuwezi kuwa nalo sisi tukasema hawa wametutendea sisi haki hata siku moja.
Ndio.
Kama hatuna imani nao, maana yake watupishe kushakwa kubaya. Wanayanga washachafukwa. Shehe, hii hatuongei sisi wanayanga mkasema Godi Yanga kwa sababu labda anakaa karibu na viongozi sio nini. Wameongea watu wa Bukoba, wameongea watu wa Kagera, wameongea watu wa Morogoro, Zanzibar, na sasa hivi watu wa South Africa huko, matawi yote ya Yanga unajua wewe.
Zanzibar, kila sehemu duniani.
Watu wamezungumza dunia nzima kwamba hii mechi namba 184 hatuwezi kuirudia kama bodi ya ligi ni ile.
Mulika shati, mulika shati, mulika shati, mulika shati.
Lengo letu sisi, huu mpira sisi tunaupenda. Nani wa kuutengeneza huu mpira kama sio Yanga Afrika?
Hakuna.
Aliyosababisha ukue huu mpira ni Yanga, na ndio klabu kongwe zaidi nchini Tanzania.
Peke yake.
Mwaka 1935 inazaliwa Yanga Afrika.
Mtoto mdogo bado hajazaliwa hapo.
Hakuna klabu yoyote iko nchini zaidi ya Yanga.
Ndio.
Tukapambania uhuru wa nchi, amani ikapatikana, tukamtoa mzungu, tukabaki wenyewe wa Tanzania, tukalinda amani ya nchi. Yanga ndio inali.
Right kama baba wa
Sisi
Ndio,
taifa.
tushakubali.
lakini Fumau, nyinyi mnaonekana mashabiki kuendelea kushinikiza kwa maana yani labda hamchezi mechi, lakini uongozi umeitwa na wamesema wao waziri aliwaita kwa ajili ya
Nini? Nini?
Nini?
Wamesemaje?
Nini?
Au wewe
unasema
Unasemaje? Wewe sikiliza Isaya, wewe.
unasemaje? Isaya unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe
Usipotoshe, unasemaje?
Nisikilize,
usipotoshe unasemaje?
Sikiliza. Hebu ongea vizuri unajua Isaya.
Kiongozi gani kaongea? Usipotoshe.
nisikilize sasa.
Sikiliza kwanza, usipotoshe.
Ndani tena wewe unasemaje? Rudia.
Unasemaje?
Nisikilize sasa.
Haya, rudia.
Rais wa klabu ya Young Africans ametoka amesema waziri aliwaita kwa ajili ya kuweza kujifunza, kuwasikiliza ili naye aweze kujifunza kuhusiana na sakata ambalo linaendelea. Kwa hiyo manake bado wamesikilizwa na Simba nao wanaenda kusikilizwa, maamuzi hayajatoka. Nyinyi mbona kama mnakabia
Sasa Simba anadai nini?
Simba wanadai nini Simba?
juu?
Simba anadai nini?
Simba wanadai nini?
Haya, twende hapo.
Makolo wanadai nini?
Sasa unaniuliza mimi waziri?
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Wanadai
Wewe umesema hivi.
Mimi nimesema kauli ya rais wa Yanga.
Isaya unajua ubaya ubaya unajua.
Mimi
Sikiliza
huyu ndio
nimesema kauli.
Isaya Dede, sikiliza.
Ngoja.
Isaya sikiliza.
Mimi ngoja kwanza.
Simba wanadai nini?
Saumu wako kali mwanangu leo.
Ngoja, mimi si ndo ripota?
Ripota.
Mimi nakwambia kitu ambacho kasema rais wa klabu yako baada ya kutoka kwenye chumba pale. Mimi na wewe nani alizungumza na rais?
Ngoja. Ngoja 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 kwanza.
Ngoja. Mimi na wewe nani alizungumza?
Isaya, sikia kwanza.
Ngoja. Mimi na wewe nani alizungumza?
Isaya, sikia kwanza Isaya.
Sikilize.
Isaya, hoja yako ni hivi.
Mimi sina hoja.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi nimekwambia.
Subiri basi. Mwenye Rais Engineer Said ameenda pale Tamko la klabu ya Yanga ambalo lilitoa kamati ya utendaji na wanachama wa klabu ya Yanga, mahitaji yanaenda pale anayajua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio nakuuliza wewe, umesema Simba wameenda kutaka nini?
Si wameitwa?
Sababu wao ndio
Maanake kwa mujibu wa kikao cha leo, waziri mwenye dhamana ya michezo Palamagamba Kabudi amewaita.
Aya basi, Simba wanadai nini?
Maanake
Acha hii. Sasa sija mwefanya presi kule si nini? Simba wao wanadai nini katika kikao?
Simba si hawana shida, mechi wao wanataka kucheza ikipangiwa tarehe.
Wanataka kucheza. Kwa nini siku zote walikuwa wanataka kucheza?
sasa mbona baada ya kuleta wachezaji kwa mazoezi ya utambuzi?
Eti.
Kama kwa kucheza mechi.
Kwa nini walikuwa wanaleta mbuzi? Humu kuna sehemu ya
Niwaulize sasa
Msemaji
machungio.
Wewe
wao kasema, wewe ulikuwepo.
Msemaji wao ndo kathibitisha. Isaya Dede uliripoti.
Msemaji wa Simba, taasisi ya Simba imesema kupitia msemaji wao basi la BM na wazee wafupi.
Akasema basi lile la BM ndio tulitia mbuzi na wazee wafupi 7.
Walikuwa wanataka kucheza mechi ile siku ya mwisho, walikuwa wanataka kufanya mazoezi ya timu. Mbuzi ndio timu. Kwa wale mbuzi siku hizi. Kwa kumbe huwa me.
Makolo ni mbuzi me.
Kwa yule Kibu me. Bakasema mechi ya siku ya mwisho ya mazoezi wamenyimwa Simba kufanya mazoezi siku ya mwisho kabla mchezo.
Ndio. Kumbe wakuleta wachezaji walileta mbuzi.
Wakaleta mbuzi na wazee.
Uwanja unakarabatiwa kila siku, Mheshimiwa Msigwa anauhangaikia, unaleta mbuzi wa kila majani ya kwa Mkapa, yale majani asilia yale.
sasa umesikia Godi? Umesikia?
Isaya Dede unaleta mibeberu na vizee 7 vinakuja kufanya nini kwa Mkapa?
Pisha mbele.
Hiyo kauli sijasema mimi, amethibitisha msemaji Ahmed Ally.
Sasa Isaya, ngoja. Isaya, huyo wewe umesema nani wazee, si ndio?
Una haki ya kuzuia na mabaunsa.
Wazee tumewaona. Haya, pesa ya mbuzi ni lini sasa?
Haya, pesa ya mbuzi.
Pesa ya mbuzi.
Pesa ya mbuzi.
Wazee tumewaona mbuzi.
Mbuzi.
Msemaji tumemuona, wazee tumewaona.
Mbuzi.
Mbuzi lini?
Niuliza maswali mengi ambayo
Mbuzi lini naenda kuwaona?
Mbuzi lini?
Oji, kwa oji lini pesa yao?
sasa lazima tuwajue hao mbuzi ni mbuzi gani.
Press ya mbuzi.
Sikiliza Isaya Dede, njia ni
Sasa
Hapo vile vizee navyo havioni hata aibu. Baada ya wakae makao makuu wazungumze, wanaenda kukaa baa.
alafu vile vizee vilivyozungumza, vizee vilivyozungumza jana viwili vilikuwemo.
Mwezi mtukufu vizee vinakaa baa. Vizee vile vile, kile kizee kimoja kina mvi nyeupe mpaka kwenye tundu za pua.
Muda maiki jana hizi tuzichunguze hizi.
Unaenda kukaa baa mwezi mtukufu, unaenda hawana klabu wale wazee. Tunawasubiri mabeberu. Meme waje wazungumze.
Nasikia ile mwenye tibia kwa nakoa muda wote ni babu yako.
Isaya.
Mwenye TB yupo.
Isaya, njia ni moja tu brother. Tayari Tanzania na dunia ishajua kwamba TFF na bodi ya ligi ndio wenye makosa. Kila mtu anajua lipo wazi.
Kwa Isaya.
Wachambuzi walijaribu kupewa pewa vidude kidogo vya kupotosha potosha.
Vibasha kina Isaya Dede.
Wamepotosha wewe wakaona hii ngoma ngumu bwana, tutumie busara.
Hivi mbona siku hizi simsikia hata kwenye redio yao?
Minjiksi yupo. Sasa hivi ndo anataka busara, eti leo ndo mtaona tarehe ya mechi.
Yule
Kwanza Isaya.
Akathibitishe zikaposti ile.
Nyinyi mko mle ndani.
Ndio.
Kwa nini wale wa TFF na bodi ya ligi hajaenda juu?
Nafikiri waziri alikuwa anaita mmoja baada ya mmoja. Maanake walianza Young Africans, baadaye Simba, ndio maana alifika mchana. Kwa hiyo maanake inawezekana wanatoa fursa ya kuweza kuwasikiliza mmoja mmoja. Kwa maana mgogoro ngoja ngoja
Subiri, si viongozi wa Simba wamefika kina nani?
Ngoja kwanza.
ngoja. Mgogoro kwa maana uko pande nyingi, kwa bodi ya ligi na Yanga. Kwa hiyo wanapewa fursa Yanga, wanasikilizwa bodi ya ligi, kila mtu ili waziri aweze kupata.
Kwanza Isaya amezungumza kitu kizuri.
Yes.
Tumekubaliana kuwa wote hawajapanda juu mpaka mnashuka hapa chini. Hilo jambo la kwanza. Kwa nini waziri ameita Yanga wa kwanza? Waziri ndio kubwa wa Yanga. Yaani anaitwa Yanga wa kwanza sababu ni ukubwa wake.
Ndio.
Wangejua bodi ya ligi na TFF, sikiza mkubwa, yani sio hivyo.
Na yeye ndo hataki kucheza.
Kwa sababu TFF inaanzishwa Yanga ipo kabla TFF. Mpira unachezwa nchi hii kipindi cha koloni Yanga anacheza, TFF haipo. Kutambua ukubwa wa Yanga, waziri akasema kwanza ukubwa kwanza mje kwanza. Ndio maana nikakwambia duniani kokote mkubwa anakula mdogo. Ndio principle hiyo. Yaani papa anakula vidogo vidogo hivi. Yaani hauwezi ukadiscuss mpira wa Afrika na Tanzania bila kumtaja Yanga. Ndio mwenye vikombe vingi, kawafunga wengi mara nyingi, ndio kakomboa mpira wa nchi na uhuru wa nchi.
Sema akawafunga mbuzi mara nyingi.
Ndio maana waziri pale nani sasa?
Tena hili limewashinda la kucheza.
Nani akucheza?
Afu Isa.
Huyu Tanga huyu. Huyu wa Tanga huyu. Wa Tanga sio wa Tanga huyu.
Vipi huyu?
Huyu wa Tanga huyu.
Wewe wa Tanga ni? Vipi wewe?
Wa Tanga.
Wewe mwandishi wa Tanga.